Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, nawe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo? Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Matumaini yangu hujambo na ni mzima kabisa. Ungana nami sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kila mara kila wakati kwa kugusa alama ya kengele, utakuwa unapata taarifa zetu. Lakini pia kumshirikisha ndugu jamaa na rafiki si jambo baya, lakini kutufuata Instagram ni jambo zuri zaidi kwa sababu updates zote utakuwa unazipata huko kirahisi zaidi. So Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Mwishoni mwa mwezi wa 10 umekuwa na vimbwanga vingi sana. Kumekuwa na mambo mengi, ulikuwa ni mwezi uliochangamka na kuwa na vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vilitrend na kutumia nguvu kubwa sana, attention kubwa ya watu, ni baada ya video kusambaa ikimuonyesha Diamond Platnumz akitoboa pua yake na kuonyesha umma kwamba tayari ameshatoboa. Ni video ambayo kiuhalisia ilienda mbali na hata hapa Hatua TV tuliipata na tulikushirikisha. Of course watu wengi sana walizungumza maneno mengi mno, na nachoshukuru Mungu ni upande hata wa WCB, maana ingekuwa upande mwingine basi tungepata content nyingine ama tungepata maneno mengine, lakini hata upande wa WCB kuna baadhi ya watu ambao hawakufurahika na kile kitendo, lakini kuna wengine ambao walihisi ni kawaida, ndivyo muda unavyozidi kwenda. Katika tafsiri tofauti tofauti kuna baadhi ya vyombo ama vyanzo ambavyo tulikuja kusikia kwamba baada ya Diamond Platnumz kufanya hivyo, kuna baadhi ya misikiti ambayo ina misimamo yake na imesema haitoruhusu kuingia katika misikiti hiyo. Lakini si hilo tu, kubwa lililojiri leo ni juu ya machawa kuibuliwa tena, kwamba mara baada ya Harmonize kutoboa pua kulikuwa na maneno mengi sana yalikuwa yanasemwa, kulikuwa na issue nyingi sana ambazo zimezungumzwa, huku wengine wakimuita kabisa ni gasho, jambo ambalo kiuhalisia limekuwa likiwaumiza wengi mno mno, wengine wakitamka dhahiri kwamba ukiona anatoboa vipua tayari huyo si mwenzetu. Sasa kilichoibuka leo ni kwamba watu wanauliza H Baba yuko wapi, Mwijaku yuko wapi, Baba Levo yuko wapi? Japo Mwijaku alijaribu kuzungumza na alimchana Diamond Platnumz kwamba hajapendezwa na alichokifanya, huku pia akimtania kwamba kilichosalia ni kutoboa vitovu, na wao pia itafika mahala atatoboa kabisa na kitovu, maana kama ameshaanza kutoboa pua, masikio, basi itafikia hatua utatoboa mpaka kitovu, na ni kitu ambacho kiuhalisia wengi walikijadili. Lakini watu wanajiuliza kwa nini H Baba pamoja na Baba Levo wamefyata mkia wakati kwa Konde walikuwa na uwezo wa kuongea? Swali ambalo Konde Gang FC, WCB wamekuwa wakijiuliza kwamba machawa wako wapi, kulizungumzia swala la vipini, kuzungumzia swala la kutoboa pua, na jambo ambalo kiuhalisia katika maadili ya Kitanzania si kitu kizuri, na huwa jamii zetu haziruhusu sana, ni ile kwa sababu ya umagharibi, basi tunaishi navyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa tafsiri mbaya, kuna tafsiri mbaya sana ya vipuli kwa watoto wa kiume hasa katika nchi yetu. Vijana wengi wanaotoboa pua, wanavyoweka vipuli katika miili yao katika nchi ya Tanzania wamekuwa wakihisiwa vibaya mno, hasa kutokana na kukithiri kwa ongezeko kubwa sana la vijana kufanya mambo ya ajabu ambayo si mazuri. Hivyo mara baada ya Diamond Platnumz ambaye ni kioo cha jamii, lakini pia watu wengi sana wanamtizama yeye kwa ajili ya kujifunza, watu wengi sana kumradhi wanamwangalia kama kioo. Inakuwaje leo anatoboa pua? Na kipindi ambacho Harmonize katoboa pua kulikuwa na maneno mengi sana, watu wanachokiuliza kwa nini sasa hawazungumzi. Lakini kuna kundi lingine ambalo wanampongeza sana Diamond Platnumz kwamba hongera umetoboa pua, lakini hili ni kundi ambalo linaungana na wale ambao pia wanasema msimseme Harmonize kwa sababu kutoboa pua ni jambo la kawaida. Limeibuka kwa kasi sana huko Twitter, watu wamenyukana mno kuhusiana na taratibu ama mfumo wa wasanii wetu kujiweka katika mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine si mazuri sana, lakini huenda wao ni ile wanaita branding.
Sasa tunarudi pale pale, akina Nuhu Mziwanda wanatuvalia sketi mpaka magauni na viatu vya kike kabisa, kitu ambacho si kama vile tunavyoishi ama si kwa maadili yetu ya Kitanzania. Of course tuna wakati mgumu sana wa kufika kule tunakokuhitaji kwa wakati. Hii inatokana tu na namna ambavyo maisha yamekuwa, lakini haimaanishi kwamba tunatakiwa kukengeuka kiasi cha kusahau busara, hekima na maonyo ama mafundisho ya babu zetu waliotutangulia. Miongoni mwa vitu ambavyo naweza nikawapongeza WCB kwa kiwango kikubwa sana ni focus yao kwenye kazi, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakijituma katika kufanya kazi zao. Si hivyo tu, kikubwa zaidi ni namna ambavyo wana arrange ama wanapangilia matukio yao, na ndio maana jambo dogo likifanyika na wao Wasafi basi linaonekana kuwa kubwa kabisa. Hii ni kutokana na kuelewa zaidi marketing strategies zao ambazo wamekuwa wakizifanya, lakini pia ni moja ya ishara tosha kwamba ni well organized institution. Swali ni moja tu, kuna ulazima gani wa kutoboa pua kwa mwanaume? Kuna ulazima gani wa kutoboa masikio kwa wanaume? Wengi wako wameweka kwa mfano moja masikio wao wanaweka kama ni utanashati, ni nakshi tu ya kupendezesha mwili, lakini asilimia kubwa huwa ni vipuli ambavyo ni vya kubana, huwa hawatoboi masikio yao. Lakini kuna watu ambao tunaona wameshatoboa na mashimo yao makubwa kabisa yanaonekana ni jambo la kheri kabisa kwao. Mungu inusuru nchi yetu, Mungu inusuru Tanzania, kwa sababu hawa tunaowatazama ndio ambao wamepewa dhamana kubwa sana ya kutuongoza. Je, vipi mdogo wangu, mtoto wangu naye akatamani kuwa kama fulani? Tuna kizazi hapo. Nimependa moja kati ya ujumbe ambao ameuandika ndugu yangu mmoja hivi kwamba inafikia hatua tunaogopa kuwalea watoto wetu na kuwaonyesha wasanii wanaotuwakilisha kwa sababu ya vitu kama hivi. Of course ni wengi hawajafurahishwa na kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, lakini pia si wote pia waliofurahishwa na kile ambacho alikifanya Harmonize, kwa sababu yeye tayari alishasemwa na alishaambiwa na baadhi ya watu, wengine usoni kabisa, wengine kwenye comments zake, wengine wakimtagi kabisa na kumueleza ni kwa namna gani nchi ilichafukwa. Naamini na wewe unawafahamu fika kabisa wabongo, wakishapata cha kusemea basi tayari watasema mchana kutwa usiku kucha, ili mradi tu waweze kufanikisha na kutimiza lengo lao. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Issue ya kutoboa pua, kutengeneza sijui vitu gani imekuwa ni common sana, na hapo baadaye tunakuja kulalamikia serikali kwamba haisaidii watoto wetu wapo katika mazingira magumu. Tunalaumu serikali haisaidii vijana wetu wanapotea katika madawa na magonjwa ya hatari, lakini wale vioo ambao wanatakiwa kutusaidia kufikisha ujumbe huo kwa jamii ndo hawa, na wao pia wanatoboa pua. Hivi leo hii ukasimama hapa Harmonize, utamwambia nini kijana kwamba yule aliyetoboa pua utamweleza nini? Sana sana mtapongezana. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz. Simaanishi kwamba kutoboa pua ni urembo mbaya, la hasha, lakini tukirudi kwenye misingi ya Kiafrika sidhani kama ni urembo wetu. Tumekuwa tukiiga na kukopi katika mazingira tofauti tofauti na imekuwa ikituathiri kwa kiasi kikubwa zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha komenti hapo chini, share na ndugu jamaa na rafiki, na yeye pia tupate maoni yake. Hatua TV with you everywhere.